Zimesalia siku 5 kabla ya shule zote kuanza masomo rasmi Jumatatu ijayo baada ya kufungwa mwezi Machi mwaka huu kutokana na hofu ya maambukizi ya virusi vya korona. Taarifa ya mwandishi wetu Upendo Michael inaangazia maandalizi ya wazazi na walimu, huku wafanyabiashara wa bidhaa za shule wakidai mambo yamebadilika.
Kufuatia hali hiyo, shule zilitakiwa kuzingatia maelekezo na taratibu zote zinazotolewa na wataalamu wa afya ili kupunguza uwezekano wa maambukizi ya virusi vya korona. Hapa ni soko la Karume jijini Dar es Salaam. Wauzaji wa vifaa vya shule wanaanza kuona mwanga hafifu wa biashara yao kutokana na uchache wa wanunuzi wa bidhaa hizo.
Kuzingatia na hii changamoto iliyopitia, watu bado mahitaji wanayo, kama uniform na viatu wanavyo, ndio maana anakuja moja moja.
Bei ya uniform sio kubwa kivile, kwa sababu nimewahi mapema. Sijui wenzangu hapo baadaye itakuwa vipi, lakini mimi nimeona niwahi mapema kwa kipindi hiki.
Hapa ni Barbara Johnson, shule ya wasichana ya sekondari jijini Dar es Salaam. Maandalizi yanayozingatia kinga dhidi ya virusi vya korona yakoje kabla wanafunzi kurejea?
Kama ambavyo tumemanage form 6 na wengine ni hivyo hivyo, kwa sababu madarasa yetu yote yana nafasi ya kutosha, nafasi za kukaa darasani, nafasi za kulala, wanalala kwa nafasi kama inavyotakiwa kuzingatiwa. Lakini pia na wenyewe watapata mafunzo kama walivyopata hawa ya jinsi ya kujikinga. Maji tiririka yako kila mahali, hatutarajii kama tutapata shida, kwa sababu na wenyewe pia wana instructions kama hawa, barakoa watakuja nazo, nafasi kati ya mtu na mtu ipo, mafunzo ya jinsi ya kujikinga watapewa. Kwa hiyo tunaamini mambo yatakuwa mazuri tu.
Shule hii kama unaona majengo kama hili awali imejengwa na imedesainiwa yani kwa ajili ya kuzuia au tuseme kuzingatia maambukizi, magonjwa maambukizi yanaweza yakawepo. Lakini utaona kwamba social distancing tayari katika design ya shule, katika design ya madarasa, katika design ya mabweni kama hili, zile nafasi tunazozihitaji, social distancing tayari ilikuwepo.